Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Mwili wa ndugu yako ukate viungo, alafu ukakange, alafu anze kula. Kwa matumizi ya akili iliyo salama haiwezi kufanya kitu kama hicho. Na tabia ya kuteta, fakarihitumuhu, ichukieni. Maashara almuslimin, Ibn Qayyim al-Jawziyya ana maneno anasema, as-sawm huwa sawmu aljawarih anil athami wa sawmu albatni anil sharabi wat-ta'ami, fakama anna at-ta'ama wash-sharaba yaqta'uhu hakadha al-atham taqta'uhu wa tufsidu thamaratuhu. Ibn Qayyim Jawziyya anasema funga ni kuvizuia viwiliwili anil athami, na sifa ya kuchuma dhambi. Na akasema funga pia ni kulizuilia tumbo na hali ya kunywa na kula. Kama anna taama wa sharaba yaqta'uhu, kama ambavyo kinywaji, chakula kinakata funga, kinabatilisha funga. Hakadha al-atham, hivyo hivyo dhambi, taqta'uhu, hukata funga, wa tufsidu thamaratuhu, na huharibu matunda ya funga. Jambo la mwisho kwa kuongezea, ashatmu, kutukana. Katika mafundisho, ikitokea mtu anakushambulia kwa maneno, wa anta saim, ni kumwambia ana saim, nimefunga, nimefunga. Lakini hufikia pahala mtu akataka kutumia wigo huo huo wa kuendelea kutoa masimango na kuvuka mipaka. Yani kuna kutukana maashatmu taaddi, pamoja na kutukana kuvuka mipaka. Yani mtu anauliza kabila gani huyu? Ndio tabia zao. Yani anamshambulia mtu, haikumtosha yule mtu, anaenda mpaka katika kabila lake, anawahukumu wote kwa ujumla. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ikiwa mtu atasifika na hayo akiwa amefunga, kwanza yakta madha am yajrah madha saumahu, huyo anaijeruhi funga yake, lakini pia anajiwekea mzigo mzito sana mbele ya Allah, watu wa hilo kabila kuwalipa. Tumekuwa au kumekuwa na kadesturi fulani hivi kuhukumu kabila. Yani anafanya kosa mtu mmoja, anaulizwa huyu ni kabila gani? Basi inahukumiwa moja kwa moja kabila lote. Hasa akhi alhabib, ukiwa umefunga usisifike na hiyo tabia, na nje pia ya funga sio ruhusa, lakini jiulize, una thawabu, una malipo ya kuwalipa watu wote wanaofungamana na hiyo kabila kwa matusi na masimango ulioambatanisha nayo? Umesifika na ghiba. Madha ba'da alghiba? Sasa umeteta mtu, nini kifanyike baada ya utesi? Na hapa ndio utaona uzito wa hili jambo. Kumsema mtu ni vyepesi sana, ila kumfata kuwa sasa, ndugu yangu, naomba radhi, nimekusema moja mbili tatu, hapo huwa kuna uzito. Ndio uone uzito wa hili jambo la ghiba. Sasa kuna mazingira umeteta na huwezi kumfikia mtu, mathalan viongozi wa nchi, viongozi wa taasisi, kwa mazingira aliyopo kumfikia ni vigumu. Rais mfano, unamfikiaje kumweleza kuwa rais, samahani, jana nilikuteta moja mbili tatu, utafanyaje? Ulama wanasema minal aula, katika bora, jambo lilikuwa bora, kwa sababu mazingira kumfika rais haiwezekani, au kiongozi wa nchi haiwezekani. Rudi ulipomchafulia jana, pahala ulipokuwa ukimchafua jana, rudi mwambie, jamani, niliteleza, yale nilikuwa nazungumza sio sahihi, uyabatilishe.
Wasema huo utakuwa ni mlango mzuri kwako kwa usalama, kwa sababu kiongozi huyo kumfikia itakuwa ni kazi. Hasa tusijiwekee mizigo ambayo kujitoa katika mizigo pia kunakuwa kuna uzito. Na tukiwa katika funga tuthamini funga zetu. Tumemwomba Allah Ramadhani, Ramadhani ndio hii, basi tupate rasilimali bora ya kudirikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisail muslimina wal muslimati. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk, wa jazakumullahu khairan.